Maandishi katika ukutani, na maandishi haya si kwetu na wana Revival. There is writings that God is asking us to repent. God is asking each one of us to repent, to examine his ways. God is asking us to pray for our nation. God is asking us to pray for our leaders. Yes, you may hate them. You may not like them. But pray for them. You may not like them. Maybe you did not vote for them. Yes, but pray for them unconditionally. Pray for our president. You like him, you don't like him, but just pray for him. He's the one with the tools that determines the stability of this country. Their decision in a cabinet, as a cabinet, imparts you direct. Maamuzi yao yanakuathiri wewe direct. Kwa hivyo upende usipende, una wajibu ya kuwaombea. Haleluya. Shetani anaotea taifa letu la Kenya. Na wakati shetani anaotea nchi, analeta uamuzi mbaya. Na anapoleta uamuzi mbaya, watu wanapogongana, ajenda yake inapita. Shetani akiwa na ajenda mbaya katika Bungoma County, analeta kiongozi ambaye ni kinyume na malengo ya Mungu. Kwa hivyo as a county remain behind development wise. Na ajenda ya shetani imefanya nini? Imepita. So tuna wajibu wa kuombea amani taifa letu. Tuna wajibu wa kuombea kaunti yetu ya Bungoma. Tuna wajibu wa kuombea kanisa kama kuhani, as the priests of God, that we may know our roles to play. Because as a priest, you must know your role on the altar. As a prophet, when the message of God comes down, do you deliver it or you modify it? Now we have the prophets and the pastors and the servants that modify the message of God. And the message of God does not need modification. You deliver it as it has come. Ujumbe wa Mungu, Mungu anaposema nitaua mtu, huwezi kumwambia ati Mungu alikuwa anafikiria kukuua. Unamwambia Mungu amesema anaenda kukuua. Hausemi anafikiria, unasema Mungu. Mungu alipotuma Isaya nabii kwa Hezekia mfalme katika Isaya 38 alimwambia, enda ambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana unaenda kukufa. Hakufika kule na kuambia Hezekia, Hezekia, nafikiria Mungu anafikiria kwamba tengeneza haraka haraka, aka anapanga. Hapana, alimwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako. Kwa sababu gani? You are going to die. So today's preachers, they modify the message of God so that the listeners clap for them and celebrate them. As a result, we miss the counsel of the Lord. As a servant of God, meaning Nipo hapa, Mungu akiniambia nikuonye, nisikuje kwako nikwambie Mungu amesema, anafikiria na kuambia Mungu amesema, put your house in order or you die, whether you accept it or not. That is the book of Ezekiel 2. When you read Ezekiel 2, Ezekiel, God tells Ezekiel, he tells him, I am sending you to a rebellious people, rebellious nation. Go and tell them whether they listen to you or not. But one day they will remember that a prophet was within them. Watakumbuka kwamba nabii alikuwa miongoni mwao. Leo hakuna Ezekiel. Ezekiel wenye wako Kenya ni wale wa kuitisha pesa. Wanaunda pesa kwa jina la Yesu. They are becoming billionaires until even the government is threatened. The government is threatened. The kind of Ezekiel we have now, wale mnakimbilia kwanza unapiga bahasha 7,000 ama 5 ama 10 ndio nikutabiri. That's not the kind of prophecy I'm talking about. A prophet delivers the message unconditionally, whether you give him a sacrifice, an offering or not, but he delivers the message of God. Somebody say amen. Nimeombea watu kadhaa wale wameenda Mavueni, wale wameenda kutafuta Ezekiel wa Kenya. Wanasema kwamba kuna watu ambao utachukua bahasha alafu naandika mahitaji yako nyuma na wanapeleka kwa ofisi, na huyo wale wana collect pesa, wanaangalia wenye wametoa pesa mingi, wanawakalisha strategic mbele. Wale wametoa, wakiona bahasha yako iko na 200,000, 500,000, 1 million, wanamwambia mwenye ametoa hii milioni amevaa nguo black. Unapata? So it's now commercialized. The gospel, the prophets, or the word of God is becoming, eh? It's becoming what? Yes. Sasa wanasema hii bahasha ya milioni, kwa sasa atauliza mwenye alitoa milioni huyu nani? Wanasema amevaa nguo ya black na ni mweupe ama ni mweusi, mweupe ama ni mweusi. Kwa hivyo wanapofika hapo amekaa mkono wa kulia. Huyo wa 500 amekaa wapi? Wa 300 wangapi? So when he comes here, akifika hapa macho ikipiga anaona milioni ndio hii. Ninaona kwenu kuna hii shida na hii shida na hii shida, kwa sababu hiyo envelope unaandika hitaji lako. Do you understand?
Yes.
Yes. But a prophet of God, as Ignatius, I prophesy message whether you have given me or not. Nikienda kwa Mama Beatrice, namwambia mama, Mungu amesema kuna shida hii na hii, fanya hivi, fanya hivi. Hajanilipa, hajanipa mafuta. Yes, hajanipa mafuta, lakini nitamtabiria kwa sababu ujumbe si mali yangu. Ujumbe si mali yangu. Ujumbe ni mali ya Mungu. Hallelujah. The message is not mine. The message is from God. And what is from God, I am a vessel. I don't know if somebody's getting me. Hizi sadaka mnazotoa hapa nyinyi hamwezi qualify huko kuombewa. Hamwezi. Hamwezi. Yeah.
Wanasema service inaweza ingiza 100 million or so. Sasa huyu hata aongee 24/7, one service inatosha kubeba kila kitu. Lakini before you prophesy, sacrifice yako lazima ingie ofisi kwanza. Na wakati mwingine pia yeye mwenyewe anasimama hapo na kusema, I'm giving these envelopes. Wale wa 100,000 wasimama hapa wanapiki. Wale wa 50,000 wanapiki. 10,000 wanapiki. 7,000 wanapiki, 5,000 wanamaliza. 1,000 kwenda chini au ni washirika kawaida. Hana shughuli nao. Hizo toa huko. So jamaa, serikali ilifufuka ikaona akaunti ya huyu jamaa inatisha uchumi wa kaunti mzima. Haleluya. Amen. So huyo si Ezekiel wa nabii. Hiyo sasa mwalimu somea Ezekiel tu. Nabii Ezekiel. Huyu si nabii Ezekiel. Mpaka saa hii you can see hii kanisa imeunda pesa mpaka inatangaza Holy Communion kaunti zote 47. Siku ya kupokea Holy Communion wanaweka pale hiyo market hiyo ni over 300,000 per month. Na hiyo pesa iko baba. Sasa ni biashara. Nabii Ezekiel hakuna siku alitangaza anaenda kutabiri, anakufikia ghafla na anaponyoka. Jumapili iliyopita tuliongea juu ya nabii mzee. Haleluya. Na nabii kijana. Nabii mzee na nabii nani? Na mzee. So mniombee as a servant of God kwamba nitawahudumia bila ubaguzi. So mwenye anatoa bahasha kubwa ndiye anapata mafuta mengi, ndiye anatabiriwa zaidi. Mwenye bahasha ndogo unabii ni moja. Sasa hii unabii imebaki mali ya wanadamu. Wakati Mungu anakuongelesha ni moto. Yeremia anasema nilipopokea ujumbe nilisikia kama moto nachomeka. So unabii si mali ya mtu na unabii si mali ya kanisa yoyote. Unabii ni ujumbe wa Mungu na sisi wote ni watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe kanisa. So wakati mwingine shukuru Mungu nikikuhudumia free. Shukuru Mungu tu. Usifikiri ni rahisi kuhudumiwa free. Sometimes yes, I use my fuel, I come here, I serve people, I go. Labda 2 or 3 wanasema mtumishi this is a fuel. Wengine wote naombea free. Na sisi siwezi lalamika kwa sababu kazi ni ya baba. He's my boss, he knows my life. Hallelujah. So sometimes shukuru Mungu. Wale huko kitambo pewa appointment, secretary ameona sacrifice yako na anakuuliza, as you are going to see the man of God, what have you carried now? Hii ni sacrifice sawa? Akimaliza lazima kwa ofisi yake tena uweke kwa miguu. Unajua this is a highly anointed servant of God. You can't just sit with him. So apart from 1 million, akimaliza ati tena uweke kitu kwa mikono yake. Sasa unahitaji piga bajeti mama Lori, ndio unaonaje hiyo ni pesa ngapi? Sio ni biashara sasa. Yesu hapo market it. Yesu hapo market Yesu. Wali market Yesu wapi? Do you see Kombotano marketing itself? But hakuna kitu ati Ezekiel ananishindia mimi, hakuna kitu ananishinda. Bwana asifiwe. Kila ananishindia ni kucollect pesa peke yake, lakini ujumbe wa mbinguni hakuna. Nikianza kusanya pesa saa hii hapa, nani nitaombea nani hapa? Baba Kenneth. Nitaombea nani hapa nikianza kusanya pesa, nikianza kwamba now from next Sunday when you come to the Revival Prophetic Living Ministry, make sure you have this kind of envelope. The day nitaongea hivyo, what happens with heaven? Let me tell you What happens with heaven, wakati Mungu anaona naanza kufanya mambo yangu ambayo sio yake, what is done, malaika wa kazi, kibali na mafuta yake anachukua. Na wakati anachukua mafuta yake, kwa sababu shetani anafurahia kubaki na watu kama hawa, shetani ana replace na malaika same same wa miujiza. So huyu mtu atafanya kazi, ataonekana public, yes, watu wanapona, anatabiri, but the angel of Satan, because pia kuna miujiza. Wakati yule malaika alipoasi shetani akatupwa chini, pia alitupwa na malaika waliotoka cabinet ya Mungu. So anauliza kanisa, wakati mganga anakutabiri kama ulikula mrere jana, ni nabii wa Mungu? Ni nabii wa Mungu. Mganga anaweza kukutabiri ukweli kabisa, atakwambia na majina. Mganga, does it mean anatumika na Mungu? He himself is an enemy to God. Hallelujah. So wakati nitaanza kuuza mafuta niseme sasa hii ndio nikuombee, ndio nikuwekee mkono. Hiyo deliverance yenye nilifanyia msichana jana juzi. You must pay 50,000. Mimi na Mungu contract inakuwa signed off immediately. Na kwa sababu shetani ni mjanja, anafurahi kuona kwamba anapata waasi wengi wa Mungu. He replaces same minute with a prophetic gift, but it's a gift from darkness. You people, you must know that. Because Mungu anapokuchagua anakuambia ni ulipata bure, peana bure. Freely you receive, freely you give. Sina mandate yoyote. Mandate nilionayo ni kuwafunza zile sadaka zenye unatakana utoe kwa Mungu na utoe kikamilifu. You get genuine blessings. But these are whatever you are seeing across are fake miracles. Ezekiel 2 mwalimu soma tuone. Hey. So watu wanakaa strategic. Kule Nairobi, wakati naenda huko kule Nairobi, napata story kwamba kuna watu wanalipwa, wako kwa monthly payment ya huduma. Monthly payment ya kupretend kwamba walikuwa wazimu, kupretend kwamba mdomo ulikuwa umeenda kando, so that they come on Sunday wanaonekana kwa mitandao na wako na mshahara. Baada ya hiyo, ukifanya sarakasi kubwa watu wakuje, the more your salary. Ambia jirani usidanganywe. Ambia jirani usidanganywe. Ile unaona kwa TV ni sarakasi. Haleluya. Miujiza ya Mungu inapeanwa free of charge. Kwa sababu na wakati nawauzia sasa, si kipawa cha Mungu tena, ni kipawa changu. Na kipawa changu hakuna mahali kinakupeleka. Kuna mahali kinakupeleka. Soma walimu tuone.
Ezekieli 2:1. Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako,
Simama kwa miguu yako nami nitasema nawe.
nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami.
Nikasikia huyu ni Ezekieli nabii wa Biblia. Huyu sio Jehova Wanyonyi.
Akaniambia, mwanadamu, nakutuma Kwa wana wa Israeli,
Na kutuma kwa wana wa Israeli,
kwa mataifa wanaoasi
kwa mataifa wanaoasi kama Wakenya Walioniasi mimi.
walioniasi mimi. Wao na baba zao wamekosa juu yangu
Wao na baba zao wamekosa juu yangu Hata hivi leo.
hata hivi leo. Na wana hao wana nyuso zisizo na haya,
Wana nyuso zisizo na haya. Kama leo watu mndu kombasa mumoni ani boma mumoni lubukusubali wela bola Isaka ali nakurume ku bandu baboma mumoni namoli baboma mumoni.
Na mioyo yao ni migumu.
Wandu bali ne kimyoyo kimilume babe nabonele khuruma hehe.
Mimi nakutuma kwa hao,
Endikha khuruma khubene abo, nawe wola babolela,
nawe utawaambia, Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia
Wele aloma ali, balarekeresya namwe sebaloba khurekeresya,
ama hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao.
Khwama khale bandoba.
Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao.
Bakhesukikhole mala bakhamanya bali sina baba nende omung'osi wa Wele.
Na wewe mwanadamu, usiwaogope hao,
Newe nokhabarya ta,
wala usiyaogope maneno yao,
okharya chilomo chabwe ta.
Ijapokuwa miiba na michongoma i pamoja nawe,
Manyoli ngocha khwilwacha watakuwekea michongoma. Michongoma na miiba ni nini? Hey, mbona mtumishi alitabiri na mbona hii haikuepuka? Mbona huyu alikufa? Kwa nini hakufa? Mimi nilisema kama nabii.
Nawe utakaa katikati ya ngee,
Oliakariwe kamawa,
usiyaogope maneno yao,
okharya kamakhuwa kabwe ta,
wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao,
Lundu ukhariakho nebaloma kamakhuwa kenako ta.
Wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi.
Eyo linju emayanu.
Nawe utawaambia maneno yangu, kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia.
Olababolela kamakhuwa kase, You have finished. You have finished. So my dear brothers and sisters, you must know to differentiate in between the right prophecy and commercialized prophecy. Commercialized prophecy, how will you identify this kind of gifts? You will receive a lot of protocols. A lot of protocols that you cannot access the prophet until a junior pastor has seen you. Now, the message you have does not belong to a junior pastor. After the junior pastor, you will see the associate pastor. After the associate pastor, the intercessor will first assess you first, and if possible, they pray with you. After that, now you need a sacrifice because it's a man of God, a mightiest prophet. You can't see a mightiest prophet without a sacrifice. But you say, I come from Mianga, I'm so poor. Okay, Mianga, go and sell a quarter of our land or a half. Get at least 50 or so thousands. This is the mightiest. Do you hear me? Sasa mtu pastor anakuambia, this is a mightiest. So unamuona kwa TV, it's mightiest. You can't see him with empty handed. Na anakusomea Biblia that you can, yes, the Bible says you can't see a man of God empty-handed. Yes, we have no dispute about that. No dispute. Lakini wanakuwekea protocol. Nabii, mimi nikitumwa kwako sina protocol. Sina protocol. Kwa sababu ujumbe ni wa Baba. Nisipokufikishia na ukufe, damu yako inakuja juu yangu.
Amina.
Haleluya. Kwa hivyo unaona hii makanisa imefem Zao saa hii they read billions, na inasemekana kwamba wale wanauza sana wanatoka Western, Nyanza ndio clients huko wengi. Hata mmoja alitoka hapa alinishuhudia. Mmoja alitoka hapa ananishuhudia, alipeleka sacrifice. Walimwambia the moment you give this sacrifice tomorrow mke wa pili anatoka. Olakumai nuna chache waine babana wela haruma wa muntu kuseparate omuntu tawe. Bwana asifiwe. Amen. Wewe ukikuja hapa na mke mmoja anabaki mke mmoja. Ukikuja hapa na wawili ni wako, lakini usiongeze watatu. Hiyo ndio neno la Mungu. And I'm not allowed to separate you. So mmoja aliambiwa, unajua mtumishi hapo na masharti mingi na so many conditions. Ukipata tu hii 250, unapofikisha hii tu hivi pap, ukiweka tu kwa madhabahu hivi pap, na mke wa pili kesho anabeba vyake anahama. Alipeana 250 cash, bibi wa pili mpaka leo haonyeshi dalili ya kwenda. Akiwa pale, look at this. I am talking about this frustrated member from Revival. Anatoka hapa. Sasa anasikia aibu hadi mpaka alitoa 250 last year. Mwezi wa sita wa saba last year. Wa saba last year. Mpaka leo huyo bibi wa pili ndio sasa ananona. Wacha kukonda, sasa ananona. Now let us reason. Let us now reason. My dear people, let us now reason. Huyu Mungu alituma kuseparate watu. Sitaki ni contradict mahali popote. Kuna Sunday wanatangaza Holy Communion. Hiyo Holy Communion wanapotangaza, wewe unaiona kama ni free. Si free. Ukifika kule ndio utapewa condition yafanye kazi. Na hiyo Holy Communion mpaka Waislamu wanapokea. Waislamu ni wapinga Kristo. Waislamu wanatuona sisi kama kafiri, lakini wanakula meza moja na Wakristo. Nani anaweza kudifferentiate huyu ndugu ni nini anafanya? Mwalimu, is that possible? That I can put here the Holy Communion here and a Muslim ameokoka, yes, lakini hajasoma imani yetu akakubaliana na sisi, ati pia anapartake. These teachings comes from where? Na wanasema kwamba ile service ambayo inaingiza pesa mingi ni hiyo ya Holy Communion. So let us reason. Hapa ni biashara ama ni Mungu? Nauliza tena, hapa ni biashara ama ni Mungu? Biashara. Na he will make sure wale wametoa huyo wa 250 alipewa, alihakikisha anapewa na mwenyewe. Vile alirudi sasa, mzee ndiye akahama sasa. Afadhali hapo alikuwa amekuja na yeye. Haleluya! Yao.
Isaya 55. Nisomee mistari tatu tatu. Isaya 51, Isaya 55. Na 55 soma 1 mpaka 8 katika jina la Yesu.
Isaya 53 kuanzia 1.
No, 51.
51.
Ndio.
Nisikilizeni ninyi mnaoifuatia haki,
Nyinyi watu ambao mnafuata haki, sikiliza.
ninyi mnaomtafuta Bwana.
Nyinyi mnaomtafuta Bwana,
Uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa,
angalia pale ulitolewa ulipoingia mahali hapa.
na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa.
Ndio.
Mwangalieni Ibrahimu baba yenu na Sara aliyewazaa.
Ehe.
Kwa maana alipokuwa mmoja tu nalimuita, nikambariki, nikamfanya kuwa wengi.
Yes.
Maana Bwana amemfariji Sayuni,
Bwana amefariji Sayuni.
amepafariji mahali pake palipokuwa ukiwa. Amefanya jangwa lake kuwa kama bustani ya Edeni, na nyika yake kama bustani ya Bwana.
Aya, ngoja sasa. Ngoja kwanza. Nifungulie Isaya 52 1 mpaka 3.
Amka, amka.
So, wapendwa, angalia jinsi ulivyookoka. Hizi ni siku za mwisho. Ni siku ambazo watu wanatafuta miujiza. Wanaenda Port Harcourt kutafuta miujiza. Wanatafuta mapete za kuachilia miujiza na kuangusha watu. Mungu akiamua leo akuponye, bora umpendeze, anakuponya bila pesa. Kuna vile unaweza kupona kwa sababu njia zako zinampendeza Mungu. Wewe ni mtakatifu, maisha yako ni matakatifu, maisha yako hauna dhambi yoyote. Unakuja mbele za Mungu na unatoa sadaka yako kwa uhakika, uko na 1,000 kwa nyumba na unaileta yote bila mtu kukuambia, bila mtu kukusurutisha. Ni kwa hiari. Kwa moyo wako unasema tu, I am taking this offering to God unconditionally. Somebody say unconditionally. Na unafika hapa hausengenyi mtu. Maisha yako hakuna masengenyo. Maisha yako hakuna vitina. Maisha yako hakuna uganga. Maisha yako ni masafi. God will deliver you without anything. Kwa sababu sacrifice ya kwanza ya Mungu ni maisha yako matakatifu. Hiyo inakuqualify mimi nikuombee. Hiyo inakuqualify nikukomboe. Maisha yako masafi. Somebody say amen. Lakini wewe ni mtakatifu. Kwa nini Yesu alitabiri huyu mama mjane na akamwambia huyu mama ametoa sadaka nzuri? Hizo siku huyo mama alitoa ati ngapi? Shekeli ngapi? 2. Na kulikuwa na matajiri out of their billions on account, out of their wealth in account, lakini walileta kwa surplus. Na huyo alileta shekeli 2 from the heart. Ambia jirani, kuna tofauti ya sadaka ya kutoka katika surplus. CCTV zinakuonyesha. Yaani wameweka watu strategic, vile mnatoka kwa gate wanahesabu ile amekuja na wanaona ako capable, akiambiwa milioni 5 anaweza toa. So wanakuangalia vile umekuja na escort, uko na maprado kadhaa na chase. Huyu ni governor. Governor huyu akiambiwa atoe sacrifice milioni 10 is not a big deal. It's not a big deal. So God has said to bring next Sunday 5 million I pray for you, you will be the governor forever. Hii maneno ni yangu, hii maneno sio ya Mungu. Kwa sababu Mungu hajui governor. Mungu governor na masikini same. Hallelujah. Ambia jirani, are you listening? Lakini hata hivyo, mshukuru Mungu kwa sababu I serve you without these things. I serve people free. Even I'm confronted. I am confronted with my colleagues pale mabishop town. Wanasema, wewe una watu wengi. Kwa nini unaendesha kagari kadogo haka? Una watu wengi? Sema tu Mungu amesema kila mtu alete milioni moja moja na wanaleta. Basi. Mimi nawaambia mafuta yale nimebeba. Kama Mungu ataona sasa nahitaji, itakuja kwa wakati unaostahili. Haya, sikiliza nabii Isaya.
Amka hapa.
Huyu ni nabii Ezekiel anatumwa na Mungu. Kuna tofauti ya kutumwa na Mungu na kujituma. Andika hiyo. Kuna tofauti ya kutumwa na Mungu na kujituma. Kuna tofauti ya kutumwa, kuitwa na Mungu na kujiita. Hiyo ndio difference. Yule ameitwa na Mungu anauoga. Mimi najua penye Mungu alinitoa aliponiita, najua penye alinitoa. Mwenye amejiita anafungua kanisa, anakuja hapa na anasema I want to have the church like this one. Mungu hajamtuma, anajituma, tamaa. Someone say amen. So mimi ninapojituma nina haki ya kubageni na washirika wangu vile wananifanya. Mwenye ametumwa ni Roho anatuma mtu kusema peleka kwa madhabahu pesa hii. Sina wakati ya kusema wewe leta hii, wewe leta hii, wewe leta hii, wewe leta. Hapana. Mungu anakunenea mwenyewe. Ni kidogo lakini nakula nikiwa safe. Ana kanisa tajiri lakini KRA kila siku wanaangalia akaunti ya hiyo kanisa. Wanaichunguza. Saa hii serikali inachunguza kila siku. Sasa the money is not no longer safe. Why? Wanamuona aka anatengeneza pesa ndani ya kanisa. Na hawa ndio watu wameletea kanisa la Kenya matatizo. Kwa sababu walipopata pesa mingi wakaanza kujikinai. Wakaanza kujigamba. Sasa ndio serikali ikaona, kumbe kanisa inaweza kuwa na pesa nyingi kama hii. Lazima Mr. Zakayo nasema kumbe kuna hapa hapa ushuru hapa naweza kupata milioni 200 hapa. Akasema, akaita mawaziri kuja hapa. I can see an opportunity. Kumbe kuna pesa hapa. You people, money is here. Na unajua Zakayo anapenda pesa. Hallelujah. Hallelujah. Are we together? These are the people who have brought issues. The government now to look at the church with a different eye. It's no longer an offering. Because if me, I can drive every Sunday nikipita hii town, every Sunday nikipita hii town na magari 10 escort, lazima DCI, National Security Intelligence, wataanza kuchunguza who is this guy. Baada ya kuchunguza, wananifuata, wananipata niko kanisani, wanakaa kule nyuma na wanapewa strategic. Wengine wanakuja kwa secretary, na secretary ni mjinga, anakuja na anasema naweza, anajifanya mgonjwa, nawezaje kuona man of God? Anaambiwa kuona man of God you need a sacrifice, kama ni chini kabisa 20,000.
Sasa nikifika 20,000 ataniona na nitafanyaje? Ataniona tu ama naandika? Nakwambia unatoa na unaandika ile unahitaji ya kuombea. Hapo huyo security anajua kumbe unabii ametoa kwa maneno yangu, na wote ni Wakristo. At the end of the day wote ni Wakristo, wana a small knowledge of salvation. Sio kwamba hawana knowledge hiyo, wana hiyo knowledge. Haleluya. So wanapangana kama watano hivi. Wewe utakuja saa 2:30, wewe utakuja saa 3:30, wewe utakuja saa 4, wewe utakuja second service. Na wote wanakaa, wanahakikisha bahasha yao zinachukuliwa. Wakati zinachukuliwa hii pop, wanapata full evidence kwamba hapa ni business. You see the man anakuja na chase mpaka kuna security armed. Anaogopa kwa sababu briefcase akitoka nayo kwa ofisi iko na milioni 200. Lazima awe na jamaa na kitu hapa inaitwa mguu ya kuku. Halo, Bwana asifiwe. Ambia jirani usidanganywe. Ambia jirani usidanganywe. Anahitaji mguu ya kuku kwa sababu gani? Unawezaje pita bongo tatu na milioni 250? So nakukagulia hapo katikati. Haleluya. Ambia jirani, mnaona mnapoona hizo sarakasi msidanganywe. So hawa jamaa wanaenda jioni na wanaenda kushare information. Wewe alikuona yeye, alipokuona alisema nini? Alisema maneno mawili ambayo ni ya kawaida. Huyu pia maneno matatu kawaida. Huyu pia maneno kadhaa kawaida. Huyu pia wana analyze na wanatuma ujumbe headquarters. We have investigated and the information is this is the man making money. There is nothing like man of God here. So we take him as a potential tax innovator. Anahepa ushuru, ni pesa anaunda. Hiyo ripoti inakaguliwa, inaenda inafikia mkuu wa DCI, inaenda mpaka State House. Jamaa anasikiliza. Ati anaunda, mimi naundaga ya mayai na niko na kazi. Nimenunua mayai, vyakula vya mayai naingiza huko. Hiyo anaingiza tu haraka haraka. Hakuna. Hiyo haiwezekani. Haleluya. Hiyo haiwezekani. Fikia huyo jamaa mara moja. Fikia huyo jamaa mara moja. Salamu ya jirani mwambie you are the right place. You can be served. Utahudumiwa. Na wewe uwe tajiri, uwe masikini, mbele za Mungu tunakubaliwa sote. Alafu unasikia, because these people are professional. Hawataki kupeleka ujumbe ambao uko half baked, wanahakikisha wamepata ujumbe wa kutosha. Wana interact na washirika kidogo, interact nao, wanasikia stori zao. Na kwa sababu kuna watu wanajua tu kupanganga, hawajui anapanganga na nani. Samia ambia jirani kupanganga. Huyo anapanganga, anapanganga, unaona hii kanisa, we have this big hotel, angalia hiyo, angalia hizo vitu zote. Ehe. Si nimekuja kwa tikiti sacrifice. Sacrifice tu ni nini? Kasi tu bwana. Mmebarikiwa. Tumebarikiwa, tumebarikiwa. Kumbe anaongea na mtu. Haleluya. Kuna watu walitoka hapa walienda ikakunywa maji, wanashindwa tu kurudi. Lakini wanatamani kurudi, lakini wanafikiria sasa tutarudi namna gani? Kwa sababu najua mtumishi anajua. Wanajua mtumishi anajua. Bwana asifiwe. I have the full information. Wote wenye wameenda huko na wajua wote. Wote na wajua. Wote na wajua. Because wenyewe wanakuja, nilikuwa huko na fulani. Nilikuwa huko na fulani. Nilikuwa huko na fulani. Nilikuwa huko na fulani. Haleluya.
Ni mwalimu katika jina la Yesu.
Amka, amka, jivike nguvu
Amka, amka. Wewe ambao umechechemea, jivike nguvu asubuhi ya leo.
zako, ee Sayuni, jivike mavazi yako mazuri,
Ehe. Jivike mavazi yako mazuri. Mavazi mazuri ni maisha matakatifu.
ee Yerusalemu,
Mavazi matakatifu ni mavazi matakatifu, sio mavazi yao umevaa. Unaweza ukavaa white kutoka kwa kichwa mpaka chini, lakini unaenda kuzimu. So here God is talking about your body. Somebody say, God is talking about my body. He's not talking about these virakas. Hii ni viraka.
ee Yerusalemu, mji mtakatifu.
Jerusalem, watu watakatifu,
Kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi.
aliye najisi, wasiotahiriwa ni watu ambao hawana maagano, because kutahiri ni maagano. Haleluya. Ndio.
Jikungute mavumbi, uondoke uketi, ee Yerusalemu.
Ndio.
Jifungulie vifungo vya shingo yako, ee binti Sayuni uliyefungwa.
Ndio. Ndio.
Maana Bwana asema hivi: mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha.
Bwana asema hivi, mliuzwa bure, mtakombolewa bila fedha.
Maana Bwana Mungu asema hivi: watu wangu hapo kwanza walishuka Misri
Mungu anasema hivi, watu wako hapo kwanza walishuka kwa waganga,
ili wakae huko hali ya ugeni,
wawe huko hali ya ugeni, wapate miujiza ya wakati.
na Mwashuri akawaonea bila sababu.
Akawaonea bila sababu.
Basi sasa nafanya nini hapa, asema Bwana?
Tokeni huko.
Ikiwa watu wangu wamechukuliwa bure, hao wanaowatawala wanapiga yowe, asema Bwana, na jina langu litatukanwa daima mchana kutwa. Kwa hiyo watu wangu watalijua jina langu. Kwa hiyo watajua siku ile ya kuwa mimi ndimi ninenaye. Tazama ni mimi.
Tazama ni mimi. Ndio.
Jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema,
Ndio. Mimi naleta habari njema ya mambo mema,
ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki.
natangaza wokovu bure. Mungu bado ako mbinguni, regardless of what you are seeing, still God is in heaven. Na Mungu huyo anakujua, anakutambua kwa jina lako. Ambia jirani, Mungu anakujua na anakujua kwa jina lako, na ana uwezo wa kukuokoa bila fedha.
Sauti ya walinzi wako.
Hili ni neno ambalo no preacher can make a mistake to preach in those kind of altars. They can't make a mistake and preach this kind of a gospel. Because when they preach that, they will contradict themselves. I preach without contradiction because I don't charge anything. Whatever I receive, I receive it legally, genuinely, as per the will of God. Huko vitu ni commercialized. Wachunguzi wako mpaka katika gate. Wanaangalia na wanapiga simu mbele. Huyo mtu naona anakuja, is a potential. Make sure he accesses the man of God. I can see he's able. Huyo ni MP. Huyo ninaona ni governor. Huyo ni PA wa governor. Huyo ni PA wa president. Make sure anapata kibali. Apita haraka, ako na kitu. Huyo atatuachia kitu kanisani. Lazima afanye hivyo kwa sababu mshahara ndiye apate mshahara. Watu wako kwa mishahara. Sisi hapa tunang'ang'ana, hata kulipa mishahara ni shida. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe sana. Lakini hiyo haiwezi fanya nianze kuweka mambo ambayo Mungu hajanituma. Siwezi. Haleluya. So wanaangalia from the gate.
Akiingia kwa compound ya kanisa wanamjua, wamepigiwa simu. Huyu apita haraka. Huyu hakikisha amepita, huyu ni PO president. Apita haraka. Ako na kitu. Huyu akifika kwa mtumishi ako na milioni 2. Bwana asifiwe sana. Hapa hakuna Mungu. Hao ndio wezi. Yesu akishuka leo atatandika watu. Mlipata bure, toani bure. 55 55 55.
Haya, kila aonaye kiu, njoni majini.
Aliye na kiu njoo majini Pombotano.
Naye asiye na fedha, njoni nunueni mle.
Au usiye na fedha njoo kupitia kwa muujiza wa kiu ya moyo wako. Mungu ataachilia uzima wako, Mungu ataachilia baraka zako, Mungu ataachilia ndoa yako, Mungu ataachilia nyota yako bila fedha. Halo, Bwana asifiwe. Nyota mtu anazaliwa nao akiwa mtoto. Ezekiel alikuwa wapi Kennedy akizaliwa? Ndio au apewe pesa kwa sababu ya nyota ya Kennedy. Nyota mtoto anazaliwa nayo. Mimi siwezi, mimi kile nakusaidia ninakuongoza urudie nyota yako. Na nyota ni mapenzi ya Baba Mungu alipokuumba. Lakini siwezi kukuuzia. Siwezi kukuuzia. Si mali yangu, ni mali ya Mungu. That's not my property. Eh? Ndio mwalimu.
Naam, njoni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani.
Bila fedha, bila thamani.
Kwani kutoa fedha
Vitabu viwili vinalingana. Vitabu mbili vinalingana. The word of God has evidence with another word. One chapter confirms another chapter. One prophet confirms the other prophet. Hallelujah. So Isaiah 52, he has said, again in 55, he's saying the same. Alafu maneno magumu ni haya. Because, okay, kuna mama alienda hapo, I will send that clip. Kwa sababu mimi nasimamia makanisa hapa, and pia mimi naulizwa maswali na watu kwa sababu I am also a prophet. Wananiuliza, wewe unapoambia mama wa miaka 70 ana watoto 10, ana wajukuu 40, ana vitukuu 50, unamwambia wewe ulioleka hapo illegally, toka urudi kwenu. The question is, watoto pia warudi kwa kina huyu bibi, wajukuu pia warudi, vitukuu pia warudi, ama namna gani? Somebody asked me that question. Can you help me to understand this service? Because I don't get it. Kwa sababu unaambia huyu mama toka urudi kwenu, lakini anaporudi watoto hao wanarudi wapi? Does that question mean something to you? Hilo swali linamaanisha kitu kwako? Kwa sababu natakana nikikurudisha, nirudisha na watoto, nirudisha na wajukuu, ili uende uoleke sasa kama msichana. Lakini sina uwezo wa kukupa kuwa msichana new brand. Lakini nakwambia wewe hapo, wewe ni mwizi. Ulienda kuvunja nyumba ya wenyewe. Wewe ni shetani. Toka huko kabisa, urudi kwa wewe ndio upate bwana yako peke yako. This is a confusing gospel. Sasa huyu anaenda huko anataka mke mwenzake afukuzwe, lakini hana swali hao watoto wenye wako na mzee wake nao ni nani? Mwenye aliwazaa ni nani? Ni mbegu ya nani? Rubbish. Watu wamejaa huko. Because marketing inaendelea kila siku, marketing, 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 marketing. Ukifika tu pale Muujiza ni guarantee. Hey. Ndio napata altar mpaka za watu wamekaa hapo. Tu malaini. Wanalala huko, wanauza vitu. Ndio sababu tulikuwa na mtu anaitwa nani? Mackenzie. Enda uza kila kitu, ukifika hapa, I am next to God. In fact, we will fast together, tutaingia mbinguni kesho by saa 3:30 lunch na kula mbinguni. No mundu mjinga ke kirisi na anachoma certificate zake, anachoma ID yake, ati kesho Emmanuel yeye ni citizen ya mbinguni. Injili mbovu. Bana bandu baba bawulya mpaka bihika. Maana bali yana ni basi mabufumu. Inua mkono useme, kama nilizaliwa kwa damu ya kupenda uganga, Bwana nisamehe. Na kupenda sarakasi. Na sarakasi ndio nilipenda. Nilielekezwa kwa njia nisizotaka, Mungu nisamehe. Watu wengi wenye mnasikia wanatajirisha hao watu, they are from Western and Nyanza. Ndio wanatajirisha hao watu wenye wanadanganya watu. Lakini nikikwambia injili ya kweli hautaki. Nikikwambia hapa fast, you don't want to fast. Funga, hautaki. Come for prayers, hautaki. Unataka tu kuja Jumapili and then I say touch. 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 Wanasemaga hivyo. Touch. Touch hii Yesu alifanya ni siku gani? Soma Injili. Ambia jirani yako soma vitabu vya Injili. Uelewe. Usidanganywe. Yesu anauliza huyu mama, unataka nikufanyie nini? Hakufika tu Doris, touch. Hakuna. Huyu ni Yesu na huyu ni Mungu. Lakini hakuweza kufanya nini? Kutouch. Makanisa za touch ndio watu wamejaa. Haleluya. Watu wameshangaa hapo kwa sababu mwalimu, kwa nini wameshangaa? Wengine they were next na wengine waliendako lakini hawakufika. Wengine walichanga, wako hapo. Walichanga wakaletewa maji. Walichanga. Dada wewe niendee tu, mimi siwezi kwenda hapo. Lakini chukua hiyo 6,000 kwa bahasha tuweke pamoja, hiyo maji ukikuja pia mimi nileteeko. Wako hapa. Bola jirani mkalaga hapa. Haya niwaambieko tena. Wengine wakapewa wakasema tutashikana watu 6, watu 5, watu 2. Mimi niko nakupa 2,000 na kusaidia tu transport. Kale kakamba ukipewa ulete pia unipeeko. Kakamba. So kuna wateja walipewa rukamba hapa. Wangapi walipewa kamba? Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu mtumishi anaona mambo. Sasa unajua mwenye anakuja kwa ofisi ya kitubu namuuliza, hii kamba ulipokuja ulipea kwa nani? Nilipea fulani. Mimi naona hata itanisaidia. Haleluya! Inua mkono useme Bwana nisamehe kwa kuwa mjinga. Kuwa mjinga. Nisaidie kukubali ukweli katika jina la Yesu. Baba, nimeletewa makamba kwa ofisi hapa. Kamba za kawaida. Mama. Alafu sikiliza. Juzi Misimari. Lola. Juzi ilikuwa misimari. Unaenda unatoa sacrifice 10,000 unapewa msumari mmoja. Unakuja unagonga kwa nyumba yako. Injili hii inatoka wapi? Libya. This gospel, where does it come from? That you go to Mombasa to buy for a one nail. When you come and knock on your house, it is now holy. Where does this gospel come from? Kimisimari sikaone. Hallelujah! Bwana asifiwe wali wao. Hiyo 10,000 leta hapa. Hiyo 100,000 leta hapa. Na utabarikiwa. Utabarikiwa. This is our altar. Bwana asifiwe. Yes. Hiyo milioni simuleta hapa. Sasa niuliza huyo wa 200 aliniambia because he was fast, akasema aliota. Huyo mwenye alipeleka 250 ati aliota akaambiwa, "Go back to the servant of God Pombotan and repent." So akabuka sasa ulikuwa tu mshirika unakuja tu free of charge. Sasa unaanza kutafuta appointment. Sasa akatafuta appointment kwa sababu nilijua. Nikamruhusu akakuja kwa nyumba. Akakuja, "Baba, nilienda, nilienda, nilidanganywa. I was convinced that the day I will place that sacrifice, my co-wife will just leave the same day before I reach. I was convinced, but the Lord has been telling me, you must go and repent." Sasa anatubu, lakini sasa pesa hawezi leta, mwalimu. Na mimi ndo niliombea yeye hata angekufa corona. Kumbe vile watu wananifanya kweli. Hapo inaweza sine mbona kububi abo nakosile. Sikila umuntu namusabile kaoni. Ngekenyu kana si polisi mutira na ayile huyu hata hawezi muzika. Mimi watu ni wapumbavu. Nikamwambia msamaha tu ndio niliambiwa kutaka yeye. Nimekusamea. Yote si bala sino wela alola kama kwa malawi. Mungu anaangalianga mambo mpaka anashangaa. Anaangalianga yenye mnafanya. Anaangalia na anasema kweli hawa niliumba. Kuumba nani? Mungu aliumba kweli. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Endelea tuone mwalimu. Isaya 55 maandiko yanasema nini?
Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula,
Kutoa pesa kwa kitu ambacho si chakula
na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha. Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema,
Watu wa revival, nisikilize kwa bidii, mtakula kilicho chema,
na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono.
Mtajifurahisha kwa unono bila wasiwasi yoyote. We have no strings attached to the blessings of revival.
Tegeni masikio yenu,
No strings attached to it. No. No.
Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi.
Sikia na nafsi zenu zitafanya nini? Zitaishi.
Nami nitafanya nanyi agano la milele, naam, rehema za Daudi zilizo imara.
Ndio.
Angalieni, nimemweka kuwa shahidi kwa kabila za watu, kuwa kiongozi na jemedari kwa kabila za watu. Tazama, utaita taifa usilolijua, na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia, kwa sababu ya Bwana Mungu wako, na kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli, maana amekutukuza.
Ndio. Amekutukuza.
Tafuteni Bwana maadamu anapatikana,
Watu wa Pombo Tafuta Bwana, bado Mungu anapatikana.
Mwiteni maadamu yu karibu.
Mwite maadamu yu karibu.
Mtu mbaya na aache njia zake,
Wale wanaozunguka waache njia zao mbaya.
na mtu asiye haki aache mawazo yake,
Kama mavazi kumechafu hapo, achana nayo.
na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee,
Just come back to God. He will forgive you. He will have mercy upon your life.
naye atamsamehe kabisa.
Atakusamehe kabisa.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu,
Mawazo yangu si mawazo yenu,
wala njia zenu si njia zangu,
njia zenu sio njia za Bwana, asema Bwana.
asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu,
Vile njia za Mungu zilivyo mbinguni unavyoziangalia, yaani zimetengana mbingu na nchi. So kuna wale ambao kama uliwahi fanya kitendo kama hicho, you must ask God for forgiveness. Beg for forgiveness. Ask for reconnection. Kwa sababu ni kama ulivote vote of no confidence, and it's not vote of no confidence to this servant, it's Christ himself. Because baraka za Mungu hazikuji tu fua. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna wale wako hapa na wajua. Nikitoka tu hapa naweza kusema 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Huku. Ninyi mnaendewa. Haleluya. Wala ambao mko hapa na mmefanya vitendo kama hivyo, Mungu awasamehe. Kwa sababu mlikuwa wajinga, hamjui kile mnafanya. Mungu awasamehe tu, lakini tosheka tu. That is spiritual fornication. Bwana asifiwe sana. I know you people, nawajua nyote. Wale mlienda by extension, by friends, by who. I know them, all of them. You know them. Kuna shule hapa karibu shule staff nzima. It has full of water, full of what? Rukamba, pachama kula za buusi. Umanye buusi kunonwe butakatifu enyo na Mungu. Do you know what? Zile kamba ambazo wacha niwaambie, kuna kamba ambazo ni za kishetani. Hizo kamba ziko na zinatoka katika miungu ya Wahindi. Miungu ndiyo inafanya production ya hizo kamba. Na hizo kamba zinaangukanga miraculously, hazitoki na mtu. Hii kamba inakuangukia tu mbele na unaipiki na unakupa condition ya kuishi na hiyo kamba. Siku unavunja, wewe unarudi kwa Mungu. So this man decided to seek that help to get those kinds of kambas. Hawa hindi kamba hizo ambazo unaona wamejifunga za red kwa mikono yao, hauwezi kumuibia na huwezi kumpiga risasi. Hiyo kamba ni miungu. Anaweza akakuwa nyoka anytime. Na hiyo ni miungu migeni. Kamba hizo ziko, ziko. Lakini za kishetani, production yake inatendeka katikati ya Indian Ocean. Production yake. Na ukifunga, jua wewe uko committed to Goddess, the queen of the sea is in charge of your life. The queen goddess. Bwana asifiwe. Asante Baba. Baba ametisia kwanza. Thank you. Mungu akubariki Mungu. Hallelujah.
Nyingi India, Korea, Japan, katika Afrika hizo kamba zinapatikana Nigeria, Guinea, part of South Africa, Zambia, Pemba. Hiyo kamba inakuja kama muujiza. Na ni miungu. Ni mtu ambaye unaenda kuishi na yeye kama bodyguard in form of kamba. So wakati unafunga hivyo unajiwekea mtu mwingine. Mtu akikutafutia mabaya, omufumu omuhindi satili kwa madhabahu kwa mfumu ta. Hawezi. Kwa sababu wakati unaita sura yake, sura inakuja mtu mwingine. Ndio hiyo kamba. Ndio hiyo kamba. Bwana asifiwe. Sisi hapa tuna Roho Mtakatifu. Unapookoka na ujazwe Roho Mtakatifu, mganga anapokuita, Roho Mtakatifu anapea your guardian angel strength. Badala ya wewe kuitwa, ni malaika huyo anaitwa na nafikiri ni wewe. Na malaika huyo anaweza kuamua kukupurusha. Si ati kwamba sisi hatuna hizo support. Wale watakatifu wa Bwana wote wako na the guardian angel through the Holy Ghost. Wakati unaitwa kwa madhabahu ya mganga, wale ambao mnaona mnapaa angani, it is the security of heaven, genuine security. Hallelujah. Mimi leo huwezi niita kwa mganga. Utaanzaje? One of my angels just come na asikilize, tunataka tumuue. Kwa sababu anaharibu nyoka zetu, anaharibu vitu vyetu. Akisikia anamaliza na analeta ujumbe. Because I have that security. Na ikiwa bahati mbaya mganga ananiita masaa ambayo Mungu amenitumia the archangel, hiyo ni masaa ya kukufa kwake. Na kuna vita vya imani vya nini? Vya missile. Na kuna vita vya nuclear. Vita vya nuclear, Mungu akichukia familia ana wipe yote. Hiyo ni kombora linatupwa katika boma lenu. Kombora ya Mungu ikianguka kwa boma yenu, mnakufa nyote. Hakuna yule anasurvive. Hilo ni kombora. Mungu hataki kuwaona. Nani anaoperate hiyo? Maserafi na makerubi. Madhabahu kama haya, nani wanalinda? Makerubi na maserafi. Kwa sababu shetani hataki madhabahu exist. Ninapoongea sasa hivi, naongea hivi, wanakaa cross hivi. Ili niseme hili neno liwakujie. Kwa sababu some of you are agents. That's why huwezi pokea hili neno, hautaki. You are an agent inside the church. Nikimaliza unatoa watu tano na wasimamisha pale. Hii maneno mtumishi unaona, hii anaongeanga tu hivyo. Basi wakifika nyumbani katoto kanaanza kuzimia. Oh, nani anakufa? Nini inatendeka? Kwa nini? Ulianza kuargue na hukujua ni nani wanahudumu. Am I clear? Am I clear? So hizi silaha zote mnaona duniani, mbinguni ziko times 100 similar. More powerful than what you see here. Kwani akili ya nuclear inatoka kwa nani kama si Mungu? Akili ya kutengeneza nuclear na uliza kanisa inatoka kwa nani? Si ni kwa Mungu? Akili ya kutengeneza kombora inatoka kwa nani? Ya kutengeneza karisasi na kutwanga wewe peke yako inatoka kwa nani? Kwani wewe uwe na akili na yeye akose akili? Uliza jirani yako, mwambie acha kujidanganya. Mungu kukufyeka wewe ni sekundi moja. 1 second is done. Maana ni chukuni. Ani chukuni wewe ukikanyaga chukuni unafanya tu hivi. Na walo lelele yeye, unakuwa. Look at your neighbor, mwambie wewe ni moto unasumbua Mungu. Mungu anataka kuokoe tu, wewe acha dhambi. Chukia dhambi. Acha dhambi.
Chukia dhambi, wacha usherati wa kiroho, tenda haki, utabarikiwa katika jina la Yesu. Amen. Namalizia, umemaliza mwalimu. Marko 6, Marko 6:7.
Na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Mawazo ya Mungu na yetu ni tofauti. Marko 6:7 mpaka 10 pale ama 12.
Marko 10:7. Neno linasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye.
Marko 6:10. Kama umechelewa soma Matthew 10.
Marko 6:10. Akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba, kaeni humo.
Anzia 8.
Akawakataza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo tu,
Fimbo ni neno.
wala mkate, wala mkoba, wala pesa za bidoni, lakini wajifungie viatu.
Wala mkate,
Akasema, msivae kanzu mbili.
Ndio.
Akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba, kaeni humo hata mtakapotoka mahali pale. Na mahali popote wasipowakaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko, yakung'uteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu kuwa ushuhuda kwao.
Ndio.
Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu.
Watu watubu.
Wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa,
Ndio.
wakawapoza.
Ndio.
Naye mfalme Herode akasikia habari.
Achana na hiyo, ongeza Matthew 10:8. 10:8. Matthew 10:8. 10:8. Matthew 10:8.
Matthew 10:8.
Yes.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takasa wenye ukoma, toeni pepo, mumepata bure, mumepata bure, toeni bure.
Msichukue dhahabu.
Umemaliza. Mumepata bure, toeni bure. Wapi ya kuleta 1 million? Iko wapi? Kuna sadaka kubwa na kuna mtu anaweza kuwa na sadaka ndogo lakini ni safi, inakubalika. Na kuna mtu anaweza kuwa na sadaka kubwa na ni chafu, ni najisi. Tusimame. Tusimame katika jina la Yesu. Najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza. Najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza. Unataka nini Lydia? Unataka nini? Lydia, uko na nani? Uko na nani? Uko na nani? Anaitwa nani?
Ni mama yangu ananituma. Mama yangu ananituma.
Unatumia nini?
Niangamize familia. Niangamize familia.
Muko na nani? Muko na nani?
Niko na mama yangu na mganga. Mganga ndio huyo.
Anatoka wapi?
Mganga Maragoli.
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 Amelipa pesa ngapi?
Maragoli.
Unatumia pesa ngapi?
100,000.
100,000.
100,000.
100,000.
100,000.
Ndio lako Maragoli. Lilian, na kukabidhi ajali yako. Chukua ajali yako. Chukua ajali yako. Katika mamlaka iliyopita. Yesu kasema, Mungu kasema, katika kiwango cha nchi. Tunakubadilisha ajali yako. Tunabadilisha presha yako, magonjwa yako na mizigo yako.
Alikuwa graduate Friday. Graduate Friday. Nimefunga. Nimefunga. Nimefunga babake, pesa imekuwa ngumu. Pesa imekuwa ngumu. Pesa imekuwa ngumu.
Mlichukua pesa?
Nilichukua pesa.
Ukapeleka wapi?
Nilichukua kwa mganga ndio hii hapa.
Pesa ngapi? Pesa ngapi?
10 bob.
10 bob.
10 bob imefunga baba yake.
10 bob.
10 bob imefunga baba yake.
Haya, mwachilie, mwachilie, mwachilie. Chukua hizo vitu zote, chukua. Chukua, chukua, chukua. Chukua, chukua, chukua. Chukua hapo. Kwa mamlaka ya Yesu nilipa. Nachoma uchawi. Nimemtuma Biblia imefungwa. Tunachoma uchawi. Tunateketeza hiyo pesa mahali ilipo.
Kamba ya kiatu. Kamba ya kiatu. Nilituma Neli. Neli, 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 Neli. Natuma Neli. Natumia Neli. Natumia Neli vitu zote. Kuna kamba ya kiatu imepotea yake. Nilituma Neli akanichukulia. Akanichukulia. Miguu zinamuuma. Tumbo inamuuma. Kumbe ni mimi.
Chukua.
Kumbe ni mimi.
Haya, chukua hiyo magonjwa. Chukua, chukua. Chukua kila kitu. Yesu katika mamlaka ya Mungu wa tisa amechoma uchawi na uganga. Tunachoma katika jina la Yesu. Tunachoma dawa katika jina la Yesu. Madawa zake Neli katika jina la Yesu. Lilian tunawashika mateka katika jina la Yesu. Na njama zenu mnachukua magonjwa yenu na ajali katika jina la Yesu.
Nilipea Neli dawa. Nilipea Neli dawa.
Akaweka wapi?
Akapuliza kwa nyumba. Akaweka kwa room ya mtoto. Akaweka kwa room ya Melvin. Akaweka kwa room. Akaweka kwa room.
Nini ingine?
Akakuja.
Nini ingine?
Akafunga mamake. Kamba ya nguo. Kamba ya nguo.
Kamba ya nguo.
Ndani.
Iko wapi?
Alitoa uzi. Akaniletea. Akapeleka kwa mganga. Mtoto alafu ako graduate. Apate kazi. Lakini nimefunga.
Chukua, chukua hizo vitu. Chukua. Fungua. Fungua, fungua, fungua na kupiga nduru. Fungua na kupiga nduru. Kwa jina la Yesu nachoma uchawi.
Nilipea Neli dawa. Nilipea Neli dawa. Akapea Brayo. Akapea Brayo. Brayo haikufikiria. Haikufikiria. Akanibonoa
Chukua hiyo dawa. Chukua hiyo dawa. Chukua hiyo dawa, chukua, chukua. Iharibu, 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 iharibu. Toa hiyo power maisha yake. Toa hiyo dawa yake. Uchawi na kazi ya shetani tunabomoa.
Natumia majirani wa duka. Waangalize mtoto. Natumia wale majirani wa duka. Jackie, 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 Jackie.
Mwite, ita wote.
Anaangalia mtoto. Mama angalie vizuri. Amemtupia vitu. Amemtupia vitu.
Ndio. Chukua. Ng'oa hizo vitu. Ng'oa kila kitu, ng'oa kila kitu. Ng'oa kila kitu, ng'oa kila kitu. Ng'oa kila kitu, ng'oa kila kitu. Tunashika mateka kazi ya shetani. Tunabomoa miungu yao na bahari zao. Yesu akasema pale ambapo kifalme itatolewa, tunang'oa spirit of rejection. Lilian, mahali ulipo mtakatifu, Mary mahali mlipo, Jackie mahali mlipo, kila njama zenu na mganga wenu, naomba malaika wa moto na upanga, tunateketeza.
Mtoto change. Omba change. Kumbe ni Lilian amenituma. Ni Lilian amenituma.
Umeomba change.
Amefunga.
Change ya pesa ngapi?
100.
100.
Akanipea. Nikapelekea Lilian. Nikapea mtoto wangu akapelekea Lilian. Lilian akafunga. Akati analia kuna pesa. Kumbe nimefunga. Natoa, natoa.
Toa, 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 toa. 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 Piga mateka kazi zote za uchawi na laana, wivu na chuki, kutaka kuharibu biashara yao.
100 na vitawanyisha. I disconnect that money from that business. Kaenda!
Bagi ya mama yake, bagi ya mama yake.
Bagi iko na nini?
Neli alileta madawa ziko ndani na nyoka, na nyoka, madawa ziko ndani na nyoka, na nyoka, ndio hiyo nyoka, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Dawa ziko ndani? Dawa ziko gani? Hiyo bagi iko wapi? Iko wapi? Haya, ichukue, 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 ichukue. Dawa ambazo ziko ndani ya bagi ninazichoma na moto lililokwisha, ninazikausha, ninazichoma. Kaenda!
Jana nilituma Neli, jana nilituma Neli.
Sahani ya vitu vyote mara moja, mara moja, sahani ya vitu vyote mara moja. Vyote. Sema kila kitu mara moja. Sema, sema, sema. Sema.
Neli, tunafanya kazi na Neli, tunafanya kazi na Neli. Ilikuwa Neli akuje ape mamake sumu, mamake akufe. Ilikuwa mimi nipe Neli sumu, apike mamake akufe.
Ndio.
Tunataka kutawala hiyo boma. Sisi wasichana wangapi? Wawili. Lakini mmenishinda, mmenishinda. Ilikuwa jana afungwe, akuje kanisani, akuwe mgonjwa. Nilijua mtamwombea, nilijua mtamwombea. Nang'oa, natoka, natoka,
Haya, sema kila kitu, sema kila kitu. Toka kabisa, toka, toka, piga nduru. Piga nduru miondoka. Piga nduru miondoka. Tunakuvalisha mizigo yako kwa jina la Yesu Kristo, na kuvalisha uchawi wako, na kuvalisha ajali yako kwa jina la Yesu Kristo. Tunakuvalisha umaskini, tunakuvalisha magonjwa, tunakuvalisha vita vyote. Kaenda!
toa hiyo dawa kwa Brian.
Dawa ya ambayo iko kwa huyu kijana mtakatifu ambayo inaharibu watoto zote. Chukua, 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 chukua. Na ichoma. Kaenda!
Toa zote kwa gate. Toa hiyo gate.
Toa, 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 toa. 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 Toa kila kitu. Toa kila kitu. Toa. Toa, toa, toa. Toa, toa. Naachilia radi, ninazichoma zote. Kaenda!
Wamemchukua ajali, wamemchukua ajali.
Chukua. Chukua ajali. Chukua ajali. Chukua ajali. Umechukua. Haya, piga nduru tena naye. Piga nduru tena naye. Tunakuvalisha ajali yako, tunakuvalisha mgongo wako, tunakuvalisha kichwa chako, tunakuvalisha baba yako.
Piga huyu Jackie, piga huyu Jackie.
Jacqueline, wewe, Jacqueline, Jacqueline. Taja wote mara moja. Taja mara moja. Wote, taja mara moja. Wote. Wote, wote, harakisha, harakisha. Ita wote. Wote.
Neli, Lydia, Jackie, Neli,
Ita, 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 ita. Ita wote. Harakisha. Tunaua nyoka. Wote, wote, ita wote. Ita wote, ita wote. Ita wote, ita wote, ita wote. Mwite. Chukua presha. Magonjwa ya presha chukua. Sukari chukua. Ya tumbo chukua. Chukua umaskini. Ajali chukua. Hiyo umeharibu ya kijana chukua. Vyote. Piga nduru mkiondoka, piga nduru mkiondoka. Kwenda.
Magonjwa pressure,
Shetani, mchawi, ponda, dawa, ponda, dawa, mchawi, ajali, ndoa, toka.
nachukua pressure, nachukua pressure, Brusela.
Chukua. Matumbo wote, mtalee, mtalee. Chukua, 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 chukua. Chukua, chukua. Chukua mara moja. Piga nduru mara moja. Vyote tunakuvalisha. Tunakuvalisha leo. Tunaviteketeza. Kaenda. Amka. Amka. Piga magoti. Baba, ukamkomboe kwa damu yako. Ulikuja kufungua waliofungwa pamoja na familia yao, ukawaponya na kuwabeba. Tetea baba yake mahali alipo, familia yao mikononi mwako. Hakuna Mungu kama wewe. Damu yako ikawakomboa wawe na uzima. Magonjwa ya kutupiwa ukaondoe, ajali ukaondoe, kila uharibifu wote ukaondoe, radi ikapige kila mahali madawa ziko. Wanapofunguliwa.